Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, risalatuna al-yawm, barua yetu au message yetu ya leo itazungumza kuhusu al-iman bil qadar khairihi wa sharrihi, kuamini makadirio ya khairi na ya shari. Ndugu zangu Waislamu, katika nguzo miongoni mwa nguzo za imani, basi hii ni arruknu sadis, ndio nguzo ya sita na ya mwisho, nayo ni kuamini kwa imani iliyokuwa madhubuti na sahihi kwamba kheri na shari ni maandiko yatokayo kwa Allah mtukufu. Na bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala kulifanya jambo yeye bimashiati llahi wa qudratihi shamila, ni kwa sababu ya uwezo wake na uwezo wake umeenea. Kwa hivyo al-aslu ya binadamu ni an yu'mina almar'u biqada'i llahi wa qadarihi, ni kuamini mtu qadai, hukumu ya Allah ikishapita na qadari yake. Wa an yamsika lisanahu, tena hapo tena auzuie ulimi wake, anil khawdhi fi daqaiqi qadar, na kuzama na kuweza kutaka kujua hata visekunde visekunde vya ndani vya qadar. Atakajua kwa nini kwa hivi, kwa nini mwenzangu hivi, kwa nini mimi hivi tu. Hayo aache, liadami jadwa alkhawdh fihi, kwa sababu hakuna sababu yoyote kuzama na kujua ndani iliyoko, bali ye atawajjuhu ila adai alaf'ali mardhiya, bali kwake yeye ni kutekeleza vitendo anavyoridhia Allah subhanahu wa ta'ala, wa tarki ma la yardhi, na aache kabisa vitendo ambavyo havitomridhia Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo bila shaka binadamu anaweza akapata misukosuko, anaweza akapata mitihani. Allah akamwandikia kitu fulani kufanikiwa, jambo fulani asifanikiwe. Allah subhanahu wa ta'ala kitu fulani kimpungukie na kitu fulani kisimpungukie. Allah subhanahu wa ta'ala kakadiria kitu gani kimuondokee, kitu gani kisimuondokee. Hii ni qadar na hukumu yeye alivyoiamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo almu'min alqawiyu, mu'min alikuwa mwenye nguvu na mwenye subra kubwa sana, huyu ndio anahitaji kufahamu haya na kuiamini kwamba haya ni maandiko ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ni kumwelekea Allah na kuamini kwamba haya ni hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah anafanya anavyotaka yeye, wala haulizwi kwa nini akafanya. Wama tashauna, na hamutotaka nyinyi kufanya jambo lolote, illa an yashaa Allahu rabbul alamin, isipokuwa mpaka atakapotaka Allah mtukufu. Kwa hivyo huwezi kuingilia na kujua sababu gani yeye anafanya ma yasha, wala yusalu amma yaf'al, anafanya anavyotaka yeye mwenyewe kwa hikma yake na utukufu wake, na huwezi kuuliza kwa nini akafanya hivyo. Ndugu zangu Waislamu, tufahamu kwamba qadar ziko aina tatu. Kwa ufupi, kuna qadar ambayo huwezi kabisa kujinyasua na kutoka katika qadar hiyo.
Ni yale mambo ya mitihani yanamsibu binadamu, au kupata riziki yake au kupata ajali yake na mengineyo. Haya hayawezi kabisa binadamu akaingilia. Walikulli ummatin ajal faidha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Kila umma kuna muda wake, utakapofika muda tu wowote binadamu hawezi kucheleweshwa wala kutangulizwa. Kwa hivyo hii ni aina ambayo qadar la hisaba alayhi, kharij min iradati al-abd, iko nje kabisa na uwezo wake mja, ajali, misukosuko, riziki na mengineyo. Jambo jingine ndugu zangu Waislamu, au aina ya pili ya qadar ni qadar binadamu hana uwezo wa kuiondoa qadara hii, lakini anaweza akaipunguza na kuondosha maumivu yake. Mfano algharizat, kuwa na tamaa au kuwa na hamu ya jambo fulani, unaweza mwenyewe ukalipunguza. Wasuhbati, na kuwa na marafiki, unaweza ukapunguza marafiki hawa waovu ukajitahidi mwenyewe. Walbia, na mazingira. Walwaratha, na mambo ya kurithirithi, unaweza ukapunguza, unao uwezo ukapunguza jambo hilo. Halafu vile vile ndugu zangu Waislamu, kuna aina tatu ambayo ya mwisho ya qadar. Fala abdu alqudra ala daf'ihi, binadamu anaweza kuiondoa. Kwa mfano makadirio ya matendo yake yote ni ikhtiyariyan, ni ya kuchagua. Anaweza akachagua hili jema akalifanya yeye mwenyewe. Kwa hivyo hii ndio Allah kashamwandikia, kwa sababu yeye mwenyewe analitaka ile jambo. Kwa hivyo Allah anampa nguvu. Na kuna wengine wao wanachagua maovu, wanachagua maovu kwa khiari yake yeye mwenyewe, kisha akafanya. Kwa hivyo asiseme kwamba yeye Allah kashamwandikia tena aibe, kwa hivyo ndio aibe. Allah ameniandikia mimi nizini, kwa hivyo ndio tena nizini. Hii haiwezekani. Yeye ndiyo aliyochagua kuiba, na yeye ndio aliyochagua kuzini, na yeye ndio aliyochagua kula riba. Anaweza na uwezo anao wa kwenda kinyume na hayo. Asile riba, ana uwezo huo. Asizini, uwezo huo anao. Asile mali ya yatima, uwezo huo anao, na mengineyo. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hiyo ndio imani sahihi ya kuamini qadari ya Allah, khairi na shari. Wallahu a'lamu ahkam.